Tutasimama wote kwa heshima kubwa kabisa ya mtarajiwa, kwa maana bi harusi mtarajiwa, tutasimama wote tukimshangilia, tukimpigia makofi kwa hatua kubwa. Na nimeangalia hapa wanawake mpo wengi sana, kina dada na kina mama. Kwa kina mama mtakuwa mnashukuru kwa kupiga makofi kwa wingi, kwa sababu uzao wenu umepata baraka. Na kwa mabinti mtakuwa mnapiga makofi kwa wingi kwa sababu hamna gere, wivu, choyo wala dukuduku, na mtakuwa mnamuombea mwenzenu ndoa yake ikawe ya heri. Naomba wote tusimame. Wote tusimame kabisa. Bi harusi wetu mtarajiwa wakati anaingia hapa ndani na wimbo wake mmoja mahiri kabisa. Nyinyi hapa mbona wadogo afu mmeonekana mna wivu mapema? Hebu simameni. Simameni jamani, mtaolewa. Ni swala la muda na baraka na bahati pia. Kwa heshima kubwa kabisa, shangazi atasimama kwa niaba ya baba, lakini atakuwepo mjomba pale, ila atakuwepo mtu mmoja mnaa leo roho inamuuma kweli kweli, binamu ndio ataongozana pia bi harusi mtarajiwa. Lakini nimeambiwa kama nafasi na nguvu ya miguu itamruhusu bibi, naye ataongozana na hiyo timu. Tafadhali kwa heshima kubwa kabisa na taadhima, bi harusi wetu mtarajiwa karibu hapa ndani. Makofi mengi, vigeregere vingi kwake, ili ni jambo la baraka sana sana. Tony je wangu, asante sana.